Understanding spirituality. Katika mafundisho yangu, kama umekuwa keen ukisikiza, umesikia nikifundisha sana ya kwamba ni Mungu ndiye anayesababisha kuongezeka wa vitu katika maisha. Ni Mungu ndiye anasababisha vitu zikaweze kuongezeka katika maisha ya watu. Watu wawili wanafanya biashara, biashara ya mtu mmoja inaendelea, ya mwingine inakosa kuendelea. Wako katika mji mmoja, wengine wanapanda mahindi, ya mwingine inakosa kumea vizuri, ya mwingine inamea vizuri. Walitumia mbolea, mvua ilionyeshea the same. There is spirituality behind everything that we are seeing in life. Na kwa hivyo Yesu anasema kwamba that Jesus was led up by the Spirit. Matthew chapter number 4 verse 24. Matthew chapter number 4 verse 24. Huyu ni mwanamke Msamaria. Yesu anamzungumzia, anamwambia kwamba kama kuna kitu ambacho ni shauku la moyo wangu, then Matthew 4:24. Is that and them that will worship me shall worship me in truth and in spirit. Eh? Okay. I don't know, but you get that, eh?
That is John.
John 4:24. And then that shall worship me shall worship me what? In truth and in spirit. Hallelujah. In truth and in spirit. What is spirituality? Spirituality is a relationship with God. It is uhusiano na Mungu. It is awareness of God. I'm aware it is God. I'm aware watoto wangu kufika hapa ni mkono wa Mungu. Kuna wazazi ni wakali na kuna wazazi wanaongea pole pole, but wale wakali wapata wana wago yana, lakini wale sio wakali, watoto wako sawa. It takes the hand of God. Zaburi anaandika anasema, if God does not build the house, them that are doing it, they are doing it in vain. Hallelujah. And so spirituality, it is living under the influence of the Holy Spirit. For the last two Sundays, Pastor Arnold has been laboring about the Holy Spirit. Ukiona tunasema hizo nyimbo tumeimba za kwanza, ndio uone zinaingia zikienda. It is not about the instrument. It is not about the accompaniment ya vyombo. It is about the Spirit of God. Na kwa hivyo mtu ambaye hana roho, mtu ambaye he does not understand spirituality, ako at the place of disadvantage katika maisha. Place of disadvantage ni kama mmeenda mahali wa kibarua wanasema unalipwa shilingi 500 kwa siku. Ukilima mahali fulani, alafu uende jioni ulime jembe moja na wengine washamaliza wakupatie 30 bob. Ninaomba mwaka huu ukiisha, you will not be at a place of disadvantage. You will be at a place of advantage. Hallelujah. That which that wants to stop you, we shall stop it in the name of Jesus. That which that wants to control you, we shall control it in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru Mungu maana yeye ni Mungu mweza vyote. Tumekosa katika maisha because wengi wetu tumekosa kuunderstand spirituality. Na ningependa kukukumbusha na kukuambia jioni asubuhi ya leo, spirituality it is not religion. Sasa nikisema religion ni shida. Sasa religion ni nini, Pastor Arnold? Dini. Sasa dini umesema kwa kini. Yaani how can you define religion? Ile unafanya vitu bila matunda. Tunaomba hii mwaka chochote tunachofanya kwa hii kanisa tuone matunda. Tukifunga we may see the fruits of the fasting. When we have a giving, we may see the fruits of the giving.
When we are doing a service, we shall see miracle, signs in our life. And so we refuse religion in our life. We shall not attend service and remain the same again. For you coming in this service, I pray may the Lord strengthen you today. Wale ambao mmekata tamaa, Bwana akaachilie neema juu ya maisha yenu. Wale unasikia ku give up kwa ndoa, kwa biashara, katika huduma, I pray may grace come upon you today. May you come out of this service feeling again revived in the name of Jesus. Somebody say amen. We don't just want to do things and remain the same again. By the end of this year, our life are going to transform. Our family are going to transform. Our children are going to transform. I believe. Do you believe? Do you believe? And you see, spirituality is not emotions. Tulipokuwa tuko college, kuna watu unajua walikuwanga sometimes wakiona ndugu na dada wanatembea, pengine wanaenda class, mkikuja kwa maombi unasikia wanaanza Roho anasema usherati umeongezeka hapa. Roho ya usherati, usherati imetoka wapi? Kwa ndugu usherati. Kumbe ndugu dada aliona ndugu akitembea wangapi? So people bring emotions in church. And I pray that God may help us that we may not be emotional church. We are look at things soberly. And so spirituality is not emotions. Yeah, we are not here to cultivate emotions. We have to understand what we are doing. By understanding, a house is built. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo grow, mambo ya spirituality sio emotions. Karibu akianza katika unasema nini? Unajua kuna watu, kuna wakati mwingine tulikuwa shule, ikakuwa jamaa kuja kaambia watu wanaachilia vikarama za the prophecy, gifts of prophecy. So praising yangu tunaona watoto wanaanza pale. Unashangaa ni manyoka sio kama madhabahu ni. Paka mwanyamazishe. Mwape, yani they will disrupt the meetings. Hallelujah. Angalia jirani yako mwambie it is not about emotions. Are you getting what I'm saying? Ukienda kwa mtu akikupatia, akikunyima chai, pana leta kwa ushirika. Roho anasema watu tusikie wachoyo. Watu wa Mungu, are you getting what I'm saying? You don't behave that way in the house of the Lord. Ati saita hii Roho anasema it is not about emotion. Ndugu mmoja katika kuchukua college alikuwa anaitwa Harun. Sasa tulikuwa tunasema watu waongee kwa lugha. Jamaa kang'ang'ana, unajua, lakini nilimpenda. Unajua saa zingine sasa akaona hii kitu pastor ananilemea sana. Mimi ndio kiongozi wa wazee kwa kanisa na amenilemea sana watu waongee nini? Sasa siku moja akaamua tu sasa. Sukuma baba kuria, sukuma baba kuria, sukuma baba kuria. Nikamwambia, mataxi gani hizo? Akasema sasa wajamaa walikuwa wanasema kuna taxi za wajamaa wengine hapo tu. Kama ni jioni unasikia tu oh. Kana baba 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 nyama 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 nyama. Sasa unashangaa. The people are emotional. And until people will stop being emotional, and you tell pastor, Pastor, this one I don't understand. Pastor, this one I want to learn. Then you begin to become a spiritual man. I get what I'm saying? Spirituality is not church activity. Yaani milizi kabisa. Kuna wengine wanafanya activity za kanisa vizuri. Imizi jibe hai, oh, imizi jibe hai. Abagenda from one funeral to another. There are people they can never miss a funeral. Lakini maombi ya kufunga na kuomba, they will give you 1,000 reasons. Hallelujah. Come on, tingisa mtu mwambie it's not about church activity. Sasa it is good to do church activity. And that's why kuna watu ukiwaambia tumesema sasa hii mkutano haitakuwa, itakuwa wakati fulani. Oh, Reverend. Mwataka kwenye gani? We have to reach a level that is not about activities. Tutasio nasema ho, omane makobeza samurai. Rofu za muri bamba lya Yesu. Makoma na sakramende.
Aha. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Church, praise the living God. We have reached to a point, if God will tell us we gather here tomorrow for service, and we hear the Spirit saying we come, we will come. If we shall say we will come here on Saturday to sit up for the whole day, tukiabudu Mungu, we are able to come. We have to develop from a program activities to a spirit-filled services and programs in the church. Somebody say amen. Amen. Are you getting what I'm saying? Yes. And also, of course, spirituality is not about spiritual gifts. Unajua kuna watu ambao wanaweza imba vizuri. Wanaweza chapa injili vile na chapa injili namna hii. Wanaitembeza paka unasikia hata paka imefanya nini? Imelala. They can play instruments. They can do a lot of things in church. Kwa sababu wako na vipawa. Does not mean that Sister Eliza huyo mtu ni mtu ambaye ako spiritual. Mnanipata? So it's not about gifts. So hata mtu akiimba hapa anaweza, anaweza. Ndio unasikia kawimbo umechapa ya kwanza, ya tatu. Kuna ndugu mmoja sitaki kusema lakini nana namjua. Nilimwangalia nikamwangalia nikasema unajua wacha nikwambie. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii vitu za kiroho hauwezi ukaforge. Hauwezi ukaforge kama iko iko. Kama hakuna, with the time. Yes. Paulo anaandika anasema kwamba kila kitu kitawekwa katika darubini ile iliyojengwa kwa vitu ambazo hizi vitu za kuyayuka yayuka, wakati moto itakuja zitayayuka. And so I pray that everybody that is here, that whether you are anointed, whether you are a gift of God, may you be a spiritual man. Hallelujah. Hiyo kawimbo kakienda unaenda tu. Anaweza. Hey. Oh. Ah. Hey. Hallelujah. Bwana. Na karoho kanaanza kutembea. Unasikia kana unabii kanaingia. Sio kana unabii kanasema naona hapa mtu amekosana na bwana kwa sababu ulisikia vitina. Uno, we have to stop being there. Mtu amekuja amekwambia mambo yake na unaanza kuleta hapo, hey, roho ananizungumzia. Kuna watu kwa hii kanisa watembei vizuri. Hey, kama uliona mtu umemwona kona mbaya, wacha kukua suspicious. Mtebe deba hey. Moko la igasi ya mundu wena anoji. Yesu is over. Are we together, Church of God? And so it is, we have to understand it's not about the gifts. And wapendwa, kuna watu, si mnakumbuka Bwana ametoa katika shimo la nini? Mnakumbuka Bwana ametoa katika you know that. Huyo ndugu akakuja hapa akaterrorize. Na watu walikuwa wanaimba wanacheza mpaka wanajibungula vizuri. Akaenda Kakamega akaibia watu simu zote. Bwana ametoa matopeni. Mnakumbuka huyo ndugu? Mwingine tulikuwa tunakaa na yeye. Akianza prayer bwana, itabidi ulale umwacha kiomba. Mpaka ulikuwa unafikiria mimi sijui kuomba ama namna gani. Father. Lakini unaangalia katika maisha yake. Tumesikizana nyumba tulikuwa tunaishi naye kwa nyumba moja Pastor Messi. Hii mwezi tunalipa nusu nyumba nusu nusu. Jamaa anamwambia brother, the money will come. Let's pray about. Tunaomba bwana, shake it. Hey, mwezi imeisha. Mwezi ya pili imeisha. Ndugu ameweza kwenda maombi ya usiku sana. Anakuja kwa nyumba kama anaenda kwa class. Na akaenda. Aliniachia rent ya mwezi mzima. Huyo ndugu alikuwa na yeye anakuwa anaongea fire. Nasemanga ndugu, be a spiritual man. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. And so that true spirituality is inward transformation. True spirituality, it is inward transformation before the outward expression. Hii outward expression inafaa kwanza tuone kwanza ile undani. And of course, you know, man is a spirit being. God created man in his own image. And so of course a man has a spirit. And a spirit, it connects man to God. There is no way you can connect to God Only through the spirit. Hallelujah. And then a man has a soul which it connects yourself. The only way you can connect yourself, it is through your soul. Hapo ndio una feelings. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio una emotions. Hallelujah. And then kuna mwili, hii mwili, the body connects to the world. There is no way that you can connect the world unless you have the body. Are we together? And so, without spiritual awakening, a person lives only in the flesh. Ni mtu wa kimwili, hiyo ndio kwa neno lingine. Mtu kama roho yake haijakuwa awakened, ni mtu anatembea kwa kimwili. But naomba hii mwaka yetu ya increase, we may be spiritual people. Hallelujah. Come on, I say we may be spiritual people. If you are disconnected from God, you will try to fill the void. Ikiwa wewe ni mtu ambaye uko disconnected, yani hujaunganika kwa Mungu. Na how do we connect to God? I've said we connect to God by spirit. You cannot connect to God by just coming here hata iwe namna gani until your spirit opens up. So watu wanatafuta jinsi ya ku fill the void. Kuna ile void nini, Pastor Howard? Eh? Kuna kitu wanakosa katika maisha. So people try to fill that with money. But money does not fill it. Unapata jamaa anatafuta kila siku pesa, anatafuta kila siku pesa, ashapata pesa, hatosheki. Kuna watu wana fill your void in relationships. Wanatafuta wanawake watano, hawatosheki. Watafute warefu, wagundue kumbe warefu ni kama tu wafupi. Watafute weupe, wale, oh, katika kwa mama kidogo. They try to look for something that can fill that. Hallelujah. Some they try to fill that void with religion. Ndio unaona wakikuja kwa kanisa wasipopewa uongozi, basi kanisa waangalie sana. Wataka tunashukuru sana dada Eliza amefika, dada Eliza simama. Dada Eliza anakuanga mwalimu. Na ndio tunasema wewe. Akitoka kanisa ameitwa namna hiyo. Mbona oh, kanisa itaweze ndai kana reverend aweza ule. Lakini reverend acha bizinjili uliko oh, dada Agnes simama. They are feeling something is not okay. Na unajua mwanadamu ako na around 3 to 4 appetites. Pastor Howard. Appetite ya kwanza mwanadamu ako nao ni appetite ya chakula ambaye inajaza tumbo. Haleluya. Mnaelewa watu wa Mungu? Hey, inzara ni bado wetu. Hunger. Utakila don't joke with what? Alafu kuna appetite nyingine ambayo ni appetite ya mwili ambao ni sexual appetite. Mtu ashabelee pasa mesa, kuna venye tu mbele kwa korati. Ndio vijana wengine hapa nikiona hata wale wakubande wako hivi, uliza. Sasa ona vile mnaniangalia. Kwa sababu it's a problem. Bwana apewe sifa. Are you getting what I'm saying? So there is appetite for sexual. So kuna watu ambao wana collaborate, and then there is another appetite for power, for honor. Unapata watu washapata mahali vitu wanataka waitwe mheshimiwa. Unatafuta huyu mtu anatafuta nini? Ameza nini ano? Lakini anataka aitwe kwa mheshimiwa. Haleluya. Hizo vitu zote usipozishinda. Now, and then kuna another appetite ambao ni appetite for God. Hii ni appetite inashinda hizi zingine zote. Hii ambao unasikia uingie kwa maombi, unasikia usome neno la Mungu, unasikia ungesikia kwa mahubiri kidogo, ungeenda kwa kesha. Watu wakienda kesha na hujaenda, unasikia hapana, hapana, mara kukesha kuna na kukesha kudari. Unajiwekea kesha yako kwa nyumba usiku, rateketaya iendelee, kwa sababu kuna kiu unataka kuipea. Wengi kwa hii kanisa sijui, Pastor Wadu utanisaidia, sijui kama kuna watu wako kana ile katika kanisa hili. Watu ambao wako na njaa. Hebu. Na kwa hivyo tunapata kwamba wakati mtu he has a void in his life, he Wants to fill that void. Kuna wengine wako na wanataka tu success in life. Wakisikia kitu they are failing, wana kama ni kama maisha imefika mwisho. I'm here to tell somebody that by the grace of God, when you have the Spirit of God in you, unapata ile kinaitwa kutosheka katika maisha. Unatoka kwa kiwango Paulo anasema that chochote ambacho kinatendeka katika maisha yangu, I know iwe kwa uzuri, iwe kwa ubaya, Mungu ako in charge. You're not worried with some things. Church, praise the Lord. I say, church, praise the Lord. It is God only that satisfies the spirit. And so this is the problem. The problem, the Bible says in Ephesians chapter number 2 verse 1, that we were dead in our sin. We were separated from God. We were living in control by the flesh. We were so insensitive to God by the flesh. We were so insensitive to God's voice. And so, katika maisha unapata kwamba watu wengi bado wako pale. Hallelujah. So there are many people that are physically alive, but they are spiritually asleep. And when I mean this is that they are insensitive to God. Huh? Ephesians chapter 2 verse what? He said that we were dead in our sins. But and you, he made alive who are dead in what? Trespasses and sin. And you see, hapo ni watu wako separated from God. Watu ambao living controlled by the flesh. Ni mwili wa kutawala. Ni mwili imekutawala. From Monday to Monday, you are controlled by the flesh. Ni watu ambao you are insensitive to God's voice. My prayer, Pastor Howard, that when we gather, the Bible says that one guy comes with a hymn, another with the Psalms, Pastor Amesa. And when I was having a fellowship in the week, unasema Bwana ameniambia kitu. I see God saying that this is what the Lord has been ministering to me. You have a Psalms, but many people are physically alive but spiritually dead. They are spiritually asleep. But in this service I have come by the grace of God that may we begin to be spiritually alive. I say, may we begin to be spiritually alive. I repeat again, may you be spiritually alive. Angalia jirani yako mwambie jirani, you begin to hear the voice of God. Unajua kuna watu wanaweza kuwa kwa room, Pastor Arnold, and they see your face or you gakoni. Because you know some people, we are not looking so much on the negative. But kuna watu ambao wakiingia kwa nyumba ya mtu, oh, sasa umeenda kwa mtu ameleta chakula kwa meza, suisabo rage. Wanaweza siweza. Nako wale masi kabela, oh, oriku sako ni. Mama ndo maeza bantu bakora ndima. You wonder with some people. Oh, umetoka pale umekuta so sensitive, eh? And so me, I'm praying now you become sensitive in the spirit, the things of the spirit. Nasema nimefika mahali, nimehisi uwepo wa Mungu. Kuna kawimbo. Wapendwa, nataka tuombe kwa dakika 5 kwanza. Unaingia kwa maombi, inakuwa 20 minutes. Unaingia 30 minutes. Mnapata ni jioni, nasema oh, hallelujah. The Lord has renewed me. The Lord has... Kuna watu ukikutana nao, they are not sensitive to the voice of God. Wako sensitive wanasema oh, wale pili miba mwiganisa hey. Ah. Wala siganisa liazi. Yes. Oh, mo Reverend Neighbors. Oh, tunaona naomba. They remove you from where the glory of God is. You are wrestling there in a. Where do you get time to see how somebody was dressing and you're not able to see angels moving here? Hey! Hey! When I see everybody, I see angels. Sometimes I don't remember the type of dress you are putting on. I see increase in your life. I see blessings of God in your life. I see victory in your life. Hallelujah! You are able to see sensitive kwa sauti ya Mungu, sio ati oh, mani baada ya karunda alisilo. Ya alisilo alikushiriki mbiro. Hey! Able to hear the voice of God, spiritual person. Unasikia Paulo anasema kwamba be aware of those who cause division among you.
Wale ambao wanasababisha, naomba hii mwaka ya increase, may we be sensitive to the voice of God. Hallelujah. Ukiingia kwa kanisa unasema, oh, nyango kubitina. Unanyengo na roho wa Mungu umenikuzizira. Kwa mbona wingi kundisi Eliza. Bwana nafungua hii mlango ilikuwa imefunguka. Hey! Hallelujah. Before you begin a fellowship, already you are experiencing the kairos moments of God. Are we together, church? Let me finish this. Let me finish this. Bwana Yesu asifiwe sana. You see, the Bible says in John chapter 3 verse 6, and I want to give you a solution that some of us that are sleeping in spiritual, we may rebirth. Tukaweze kuzaliwa tena. The reason I'm sharing this sermon, it is not to intimidate you. It is to understand that God is still merciful. And you can experience the blessings of God in your life. You can experience the spiritual person in your life. In John 3 verse 16, hallelujah. Can we read together? The Bible says what? Let's read together. Nasema nini? Ay, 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 ay. John 3 verse 6. You are just on the right scripture. Sorry. Leo umekuwa rada alafu umenitoa mwenyewe. That which that is born of God, of the flesh, is the flesh. Give me that. 3:6. Oh Jesus. Holy Spirit of God. Hallelujah. Hallelujah. Wamwandama Yesu kwa kusafishwa kwa damu ya kondoo. Oh, nguo nyeupe. Ngendanga mula muwe oranga gogeke ngendanga na Yesu. Hallelujah. Usubira Yesu we Rwanda rwanje. Hallelujah. Oh, praise the Lord. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit, it is what? Spirit. Spirituality, number one, it begins with being born again. In this service, if you are not born again, for you to experience spirituality, you have to be born again. Somebody say amen. Amen. Number two, you don't just be born again, you receive Jesus Christ. When you receive Jesus, He takes your life and you take His life, and you begin to say, I'm no longer the one that lives, but Christ lives in me. The life I have, it is no longer mine. It belongs to Jesus. Oh church, I have the life of God. No sickness can put me down. Oh, no diagnosis of the doctors will lose hope in my life. Today, them that have Jesus in this service, receive the life of God. Let every sickness disappear. Let every pressure disappear. Let every ulcer disappear. We have the life of Jesus. Hallelujah. And you see, spirituality begins when you're allowing the Holy Spirit to live inside you. Unaruhusu Roho Mtakatifu aishi ndani mwako. Roho Mtakatifu anapoishi ndani yako, oh, hakuna limitation. Spirituality sio vitu ya kuiga, it's not imitation. Hawezi ukaanza kuanza kubehave kama neno lina behave. Okay, imitate, lakini with the time shika rada. Eh? Kwa sababu unaweza imitate ni siku mbili, siku ya tatu unakwama. Hii kitu inahitaji neema. Inahitaji nini? Neema. Wale ambao mnasikia mnasema tunaenda kwa mlima, I'm saying this that you may receive grace, and there are some graces you don't receive just on a Sunday service. Twende kwa mlima uombe siku moja, ya pili maombi yote imeisha, na Roho wa Mungu aingie aanze kuishi ndani mwako. You cannot imitate spiritual things.
Hallelujah. And this is what you need to know, that before growth, there must be birth. And before fruit, there must be life. And this is our year of increase. Church, there must be life in ourselves. Ili kwamba tukaone increase katika biashara yetu, lazima tukuwe na uzima ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako, umwambie jirani, ninaona Yesu ndani mwako. Haleluya. Ndio maana sisi kwa hii kanisa hatuna Wayonga, hatuna Mamawi, hatuna sijui Wakamba, hatuna sijui nini. Wote ni watu wa haleluya. Wote ni watu wa mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Unajua makanisa ya hapa unasikia kuna si village ya pale. Ni watu walileta uyonga. Wakaona sasa huo uyonga ni utresha na peke yao kwa hiyo kanisa. Uyonga ndio ati si hiyo kitu haiko hapa. Sisi ni watu wa Roho Mtakatifu. Ukiingia hapa umeokoka, Roho wa Mungu amejaa ndani mwako. Hatujali unatoka wapi, tunaweza kupatia hata assistant pastor. For you have the Spirit of God. For whatever that is born of the Spirit is of the Spirit. And today I pray every spirit that has been quiet in your life may become alive. May you begin to walk like a spiritual person and not a carnal man. Come on, help me to tell your neighbor, neighbor, I am a spiritual man. Hey! Hallelujah. Unajua nilikuwa mahali kwa ushirika, nikasikia nimeumia sana. Nikasikia nifanye kwa tunaongea tu, tunakuwa ni mapastors, sote ni mawili. Sasa mmoja nikakuwa nauliza, unajua kuna kanisa zingine kuna vitu ambazo mama hawezi fanya, imilenzi ya bantu basaza bengine. Kwa sababu bakere mirwazi. Lakini kusingira kusoma marago kirindwa. Abandike. Hallelujah. One, there is no spiritual, hakuna roho ya kike na roho ya kiume. Paulo anaandika anasema, for there is no woman nor what? I got what I'm saying? Oh, no slave, no what? Bond servant. Yaani sote hapa. Ndio hapo tukiingia tunasahau huko tuko na degree, tuko na doctorate. Tunakuwa watu watoto wa mtu mmoja. Tunasema roho genda. Roho fanya nini? Na roho akikuhudumia hata na hiyo tai yako ukwe uko, ukwe una tai unaingia ndani usema ni roho anafanya nini? Tembea. Auleti hapa ungwana una dance kama muungwana ho. Suti itachafuka. Sio utaniangalia ho. Sijui ho, sijui shemeji yako hapa ndani. Wewe with the shemeji, with no shemeji. With the mother in law, no mother. Kama Mungu amekusaidia umetoa kama mimi. Unajimungu mbele ya nani? You will deal with the casualty later. Spiritual people. Tikisa mtu mwambie be a spiritual person. Wacha niwaonyeshe kitu hapa. Can I wind up, Pastor Howard? Now let me wind up by showing you the sign of true spirituality. Kwa sababu how to know that you are a growing spirituality? You know, a fruit of the Spirit. You see, Galatians chapter 5 verse 22. Pastor Harold, you shared this scripture the other time. Lakini tunaweza rudia tena. This is the Spirit of God speaking to us. Galatians chapter 5 verse 22. And the Bible is very clear. Galatians, haujafika hapo William. Galatians chapter 5 verse 22. Galatians chapter 5 verse number 22. Wagalatia chapter 5 verse number 22. Ngendanga mura muwiwe. Oh, yeah, yeah. Oh, ngendanga hararana Yesu. Oh. But the fruit of the Spirit is, church, help me to say, is, the, yes, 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 and then what? What? So you see these things. Inaendelea. Ngoja kwanza rudi nyuma kidogo. Hii mambo tukianza kuona ndani mwako. Upendo inatembea. Bwana asifiwe sana. Unaona joy. Unaingia kwa, kuna watu wanaingia kwa kanisa, wakuitu. Bwana asifiwe. Rukia Bwana. Fire, what is wrong? The problem is not about even the church. The problem is the spirit man. Bwana asifiwe sana. Na naomba kila mtu hapa furaha ya Bwana iwe ndani mwako.
Bible says the joy of the Lord is our strength. Are we together? And so spirituality, it is mastered by fruit and not noise. Kelele mingi tupunguze, matunda ifanye nini? Ionekane. Kelele ifanye nini? Na hii matunda, Matunda sio magari, matunda sio manguo mzuri. Kuna mtu anapiga look na akiongea bana, na hiyo ni ya maji. We, hey, bado hey. Have you ever seen somebody speaking and you wonder like, eh? You know what can bado no kongoza twambira radio unatuongoza pale mbele kidogo, moja mbili. But the fruit of the Spirit is love. I pray this year of increase, may love increase in this church. I say may love increase in this church. May peace increase in this church. Long suffering, Long what? Ikaroka kalikuru. Kitu kidogo usha kali ndabene nasa ndage kwa kanisa. Wanaduka mkanisa neno la kufunga. Kitu kile chansi kizo mwako ni kufunga. Kuja pata imefungwa, panda huko tafuta kifunguu. Ukifikiria ndio hiyo imekushika moyo. Kuja pata maji hakuna, henda mtoni. Sema mateso wenye haki ni mengi, lakini Bwana hupita ndani. Wa brethren, where is long suffering for the good? Nimalizie hapo mbele. You see, nimalizie hapo mbele. But the fruit of gentleness, Self what? Self what? Wewe ambaye hauna self control, inamaanisha you're not a spiritual man. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye ulikuwa umenunulia watu vitu kwa nyumba, kwa sababu umepata wamekukasirisha. Kama ni nyama unamwaga ndani mchana, wakaimulia kule. Well, have self control. Bwana Yesu asifiwe sana. And you see the people that don't know how to control themselves. Unasikia unasema nikijiachilia muda njime, muda gweji. I will not hold you, hold yourself. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako kukujimira kumba. You hold your, and how do you hold yourself? Being a spiritual what? Bwana apewe sifa. You see, watu ambao wako na vipawa zinaonyesha uwezo wa mtu. Lakini matunda, the fruit, they show the character of a person. Bwana asifiwe sana. Like sasa mimi tuko na kipawa ya kuimba. Sina kipawa ya nini? Lakini kama sina matunda ya Roho Mtakatifu, bora wewe. Kuna mwimbaji mwingine alikuwa ni mtu wa kuchukua pesa ya watu. Laiko pesa sendi, kwa pesa sendi karibu bantu bose mu kanisa. Kwa hiyo inua mikono, inua mikono wanu wemza. Ndio. Piga Bwana mikono na vigelegele wanu kwa sasa. Sendi zake zo mpesa. Bwana asifiwe sana. Kabla watu waone hiyo kipawa kwanza, wataka waone matunda, character. Haleluya. Ni vigumu kuhudumia watu hata kama uko na kipawa na matunda ni mbaya. Haleluya. Lazima tuone character ikikuwa mzuri. Omundu awe n'ubusangaru. Omundu you can control yourself. Hallelujah. Are we together, church? And that's why I say that we have to be spirit, we have to understand spirituality. And we are living in a generation where people celebrate gifting than character. Eh? People celebrate what? Gifting than character. Bwana Yesu asifiwe sana. You see, a person can still prophesy and is very proud. A person can still preach but is still very bitter. Anahubiri lakini ako na machu. Me, bantu banamkanisa mundi kalikambirwa zili muli. Unashangaa sasa, what is wrong with this preacher? Hallelujah. Somebody can still preach and is very bitter with life. Somebody can still serve and still is very unforgiving. You are serving, but you are so unforgiving. It's a sign that you are not a spiritual. I'm saying again, true spirituality, it produces Christ like character. Lazima watu wakaone Kristo, tabia ya Kristo ndani mwako. Na katika ibada ya siku ya leo, Matunda ya Roho nimewaonyesha ni upendo, even you towards your enemies. You love even your enemies. Joy, not depending on circumstance. Unajua kuna watu keyboard ni umuri ula he, lakini hivi vyombo zikizima sasa ni makofi, mnaachia Suresh peke yake. Anapiga. You see, we have to show joy, not with circumstance. Kuna watu wakati mshahara imeingia, oh rabagayandi repeketa. Wakati hakuna mshahara, oh, moyo inakuwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. When things are going well, they are joy. Lakini wakati imekauka, hawana furaha. Hallelujah. I want you to ask yourself, do you forgive easily? Do I forgive easily? Am I teachable? Because there are people that are not teachable. Ukiwaambia hii, wanaona ndamana, they know it all. So nilikuwa sijamaliza story yangu. Sasa hiyo mambo kwa hiyo ushirika wa chunga. So there is a pastor ambaye ni a young, just a pastor, anapasta kanisa. Sasa mmoja wa wachungaji ambao akoko nini wa kanisa hiyo, sitaki kusema kanisa, I love all churches. Akasema oyo mwana baada akiri anakoma maimbiri gera. She is a pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. You know, I was like, Jesus, nikamuuliza hata wewe pastor unasema huyu ni mtoto. Kanisa bado wala no mwana, ngiro mwana madigalo by the way. Hallelujah. And I believe, I'm a man that believes God can use anybody so long as the Spirit of God is on them. Hallelujah. Are you getting what I'm saying? People that are teachable. Ukiwafundisha ukianza kuambia, yeye anasema oh. Mfano, kuna watu wana kama attitude. Ukiwaambia, for instance, let me use a good example. Hawa watoto unaweza enda kwa nyumba upate kuna mtoto anajua kuoperate TV, si ndio? Anajua TV yao inafanyanga nini? Ukienda pale unataka kuona TV, umepeleka kiburi, wala wewe mwana kwa manyamba. You can sit in that house without seeing a TV. Until you bring your what? Your kiburi down. Wewe uende kwa hospitali, mwana wa Igizura ndio pastor awali. Ndio daktari. Ndio nani? Ndio nani? Na wewe na kiburi yako, oh, na akili za Bwana. Mwondozi sina lidai. Oh, you will die. With your tongues talking. Are you getting what I'm saying? So we have to be teachable. And it's only in church that some people don't feel that fulani akakokobola kindu mba, fulani aboli kukuli. I pray that may the Lord release the spirit of teachable in this house. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So I'm asking, am I teachable? Even me that I'm preaching. Do I control my temper? Niliwaambia pale Sunday, you have to take care of your flock. Mahali unapofanyia kazi upalinde pazuri sana. Mambo ya kudharau mdozi na kumwambia ukitaka unifute unifute, watakufuta na utalala njaa. Control your temper in the house. Wale mmeoana kuoana hapa hivi, control your temper. Eh? Bwana asifiwe sana. Usikasirike kwa nyumba siku 5, wiki mzima. Ibada takatifu upeani. Alafu unakuja hapa wakuniera moni. Ibintu vile nazo wana ibada takatifu musangara moni. Let me repeat again. Some of you, your frowning is that you just need ibada takatifu. Ndio unazombiri kwa mkono. Wakusangara. Walio na roho wasikie kile roho wa Mungu anaambia nini. Hallelujah. But also you can know false spirituality. You can also know what? Abantu ambao bikora babe spiritual lakini babe spiritual. Abantu bena abandi, number one, they seek attention. They seek what? Yani paka wanatakanga maombi, wanatakanga yani waombee mkutano ile watu wamefanya nini? Wamejaa. Ukiwapatia mkutano mtu wako ndani, hey, bali mloliza sana ile jamani idiot. They will be busy mkutano baba.
You see, whatever we are doing is not for attention. These people, they are fake spirituality, they compete. I have said here, this church, we are not in competition. Every minister here, everybody that is ministering here, we, nikupata unasema, fulani maiwaza kuita mulai mulai. Wewe, why you waza ni tap, you not hear even what he's saying. Because we're not in competition here. We are here to complement one another. False spirituality, there are people that judge harshly. They judge what? Hawana rehema. Nimesema hapana, huyo ndugu asiingie hata kanisani. Surely, if God angekuwa anakukataza wewe, watu wengine wangekuwa Mungu hapa, sidhani kama tunakuja kwa hii kanisa. Because they judge so harshly. Hallelujah. Wapendwa, tuwe watu wa rehema, tukuwe watu wa kukuwa na rehema kwa one another. Maandiko yanasema katika Wakolosai ya kwamba tuvumiliane mmoja kwa mwingine. Bwana apewe sifa. These people wanakosa, they lack humility. And of course, false spirituality, there are people that causes division in church. Church, as I don't know if I'm finishing, but as I'm winding up, I want you to know true spirituality is consistent. You is consistently in private. And you see, when it comes in public, people can see that you have been consistent. True spirituality ina reflect humility, ina reflect upendo. Na kanisa la Mungu la Vihiga Pefa Church, narudia kwa kusema ya kwamba noise, it is not spirituality. Transformation, it is spirituality. Wapendwa, watu wasisikie tunapiga vyombo hapa, tukitoka hapa wiki mzima, they cannot see transformation in our life. I want us to be better husbands. I want us to be better wives. We be better workers at the place of job. We be better neighbors. Kuna watu niliona kitu kingine kwa sawa kwa mtandao, ati mtu kwa sababu ni siku ya Sabato, mtu ameanika nguo kwa kamba yake. Akasema leo ni Sabato, watu waanikangi nguo kwa kamba yangu. Nguo za mtu zimekuwa baridi, akaziweka zote chini. Akasema siku ya Sabato nguo hata kamba yangu haifanyi. Hey! Watu wa Mungu, I pray that spirituality let us see transformation. It is not how loud you are. It's not how loud you pray. It is about how closely you walk with God. How closely you walk with God. Unatembea na Mungu aje kwa ukaribu. And so you need to ask yourself this morning, am I spiritually alive? You need to ask yourself this morning, is Christ seen in my life? Is Christ seen in my character? Kristo anaonekana katika maisha yako. Itakuwa ni aibu wapendwa, tunakuja hapa kila siku Jumapili tunainua Yesu juu. Tukikuja kwa jirani yako tukisema Bwana asifiwe, wanasema ati mbolini kando wenu ni Bwana asifiwe. Wewe unajua? Hey! Baba bwana mbinguni ni mbali. Ushaisikia unasema mbinguni ni mbali? Is the Spirit leading you? The Bible says in Romans number 8 verse 14. You see, them that are born of the Spirit. Romans chapter 8 verse 14. Let's read together. Romans chapter number 8 verse 14. I'm winding up and you want me to get this. Romans chapter 8. For as many are led by the Spirit of God. Yeah? They are what? They are sons of God. Wapendwa, it is a good thing to be led by the Spirit of God. It is not about self-effort. Sio bidii yako. It is the Holy Spirit that convicts you. Wengine Roho Mtakatifu anatuconvict, tunamnyamazisha.
It is the Holy Spirit who teaches you. It is the Holy Spirit to guide you. Without him, wapendwa, spirituality becomes religion. And we shall talk about him every morning. The Spirit of God will come next Sunday, we'll tell him, church, it is about the Spirit of God. For without him, there is nothing we can do. There is nothing we can do. Worship becomes gymnastic. Preachings become gymnastic. The preaching needs to be led by the Spirit. The worship needs to be filled by the Spirit. And church, the formula, it is the one that we have always known. The key number one, it is prayer. Daily communion, wapendwa, it is strengthen your spirit. We don't pray in the time of need. We pray every time. When you feel things are not working, we pray. When things are working better, we add energy. In fact, we now pray in capital letters. Daga, Dikopa. Hey! Because things are working. Wapendwa, Paulo anasema in 2 Timothy chapter 3 verse number 16, how do we able to keep a spiritual man? The word of God. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Give me quickly for Nani William. Look at this. The Bible says that the word of God is for our edification. Hallelujah. That we have to understand the word of God. The word of God. Hallelujah. All scripture is given by inspiration of God. And it is what? Profitable for what? Then for what? For in what? Righteousness. The word of God. The moment unaacha neno la Mungu na kamba na wewe, unapata kwamba malengo yako yanaanza kukua namna hii. Wapendwa, how do you become so spiritual man? The key again, it is fellowship. Hii fellowship ya Jumapili peke yake haitakusaidia. Can I be honest with you? Tingisha mwenzako, mwambie fellowship ya Jumapili peke yake. Najua mko very faithful sana. Haitatusaidia kanisa. Ndio to make progress, lazima kitu ivunjike katikati ya wiki. Na mmeza za urai. Kandwa mroma azam koranji. Let me tell you, can I finish the last one? Okay, before I finish the last one, fellowship, tell your neighbor fellowship. And we are doing very poor. We are doing very what? We are doing very what? Kama ni percentage ni 0.1% out of 100. So it is a sign, Pastor Howard, in this church, people are spiritually what? Dead. Bwana asifiwe. Na hii sio roho amenifunulia ndora. I don't want to be emotional. Ni vitu nafanya nini? Ati roho anasema watu wa Vihiga Pefa Church. Mkuwe serious. Wapendwa tutubu. Brethren, I'm saying, can I prophesy while my open? Maana gandora morane, let's be serious. Come on, look up this way. Stop looking down. I'm saying let us be what? With what? The way chama, wale mko kwa wadi. Watu wa wadi, Bwana asifiwe sana. Watu wa wadi, Bwana asifiwe sana. I love you guys. I'm saying the way we are very, na unajua inakuwa mapema. Mimi naonanga hiyo wadi. Siku ya chama watu wamejipanga mapema. Na files. Hata watu wa mpira, wa wanaume Bwana asifiwe sana. Wanaume Bwana asifiwe sana. Mmejaza status vile nyinyi watu wa Manchester. Watu wa Arsenal. Everybody will know mmeshinda. Paulo anaandika anasema zilizokuwa faida kwangu nimezichukulia mavi. Bwana asifiwe sana. Because if somebody has to key to spirituality, it is obedience. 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 Bwana asifiwe sana. Nataka kujua huyu mtu, huyu Ken kweli mambo ya kiroho ameshikisha. Ni mtu ako stable under pressure. Kuna watu kwa hii kanisa they are not stable under pressure. Kitu kidogo tu umevibrate, Mwaka mzima. Reverend akasema ngobole ndanye mbezo musanji murai, lakini kutwaza mbore ndi hindukira ndio chainzira nyinyuma ukira ninyuma nuzi ai watu wanaenda mbele. Eh? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu, haleluya. Jeshi la Bwana, haleluya. Unaona mtu he's not stable under what? Eh? Unaona huyu mtu ni slow to anger. Eh? Hana hasira ya haraka. Huyu mtu is quick to forgive. Huyu mtu is faithful in service and sensitive to the Holy Spirit. I say these things because, church, them that are born of a spirit, they are sons of God. I want us that we may be sons of God. Let the Spirit of God fill you. And when you understand spirituality, you begin how to operate. Unajua, unakuwa na confidence na unajua kuna kitu kinakutishia kwa sababu hizo vitu viko za ndani katika maisha yako. Unajua wakati nilianza hii sermon, nilianza kusema mtu anapanda, mwingine anafanya nini? Anapanda vitu zinamea, mwingine mkafikiria nitaanza kusema fire fire. Hapana. Mkiwina hapo kwa hii mambo ya love, hata ukisimama uanze kusema fire, hiyo fire inafanya nini? Lakini so long as bado anger, no self control, hiyo fire yako ni ya makaratasi, haiwezi kachoma kitu. And I pray that the grace of God be upon us and the Lord may help us. Praise the Lord. I say praise the Lord. Let's stand up on our feet in the name of Jesus. As you're standing, you clap your hands and you give praise to God.